Makali yao kwa matayarisho ya michuano ya Kombe la Mataifa ya Afrika ambayo yataandaliwa nchini Misri. Rising Stars iliandikisha sare ya bao 1-1 dhidi ya Kariobangi Sharks jana jioni ugani Ulinzi Sports Complex, huku kinda chipukizi Hassan Benja akitinga bao kwa upande wa kikosi cha Salim Babu. Mashindano ya Kombe la Mataifa ya Afrika yatafanyika kuanzia tarehe 26 mwezi huu hadi tarehe 18 mwezi Mei nchini Misri, Afrika Kaskazini.
Nzuri sana. So tactically imekuwa game nzuri. Ukiangalia vijana pia shape ishaanza kuja. Ukiangalia game kama jana tulifunga 4 goals, leo tumepiga 1-1, wamekuja equalize baadaye. But lakini imekuwa game nzuri kwa sababu ukiangalia vijana wetu vile wako na unaona kama at least shape ishaanza kuja mzuri. Na hiyo ndio tunataka juu tunataka kwenda huko tuko ready, tunaweza defend, tunaweza attack. Pia kama tunaweza score kwa timu ya Premier League inamaanisha huko tunaweza kufunga. Na kama tunaweza defend vizuri kwa timu za Premier League hapa Kenya, nafikiri huko tu pia tunaweza shinda, itakuwa pia si ngumu sana. Tuko na tournament sisi. Ukiangalia vijana pia wameshakuja karibu wote, ya vijana watatu peke yake, tunangoja tu Amos, Stanley na Kibet. So nafikiri wakikuja itakuwa timu itakuwa iko complete side.
Vijana wako sawa, kila mtu ako sawa. Kuna hiyo competition kwa kila position. So I think team iko in a good shape ya kwenda kucompete. Kila msee ana work na wote wako sawa, so it's up to the coaches, wao ndo watadecide nani watabeba nani na nani ataenda kuwakilisha team. So everybody ako equal to the task.
Kwingineko.